Naam, na baada ya taarifa hiyo tuelekee moja kwa moja katika kaunti ya Nakuru ambapo watu wakiwa na hofu ya maradhi ya COVID-19 na wahudumu wa bodaboda wamekuwa na kitandawili kigumu cha kukitegua, manake wanauliwa, baadhi bodaboda zao zinachukuliwa na imelazimu mkutano wa dharura wa usalama kufanyika. Hebu tufahamishe labda pengine kufikia sasa umetegua ni bodaboda ngapi zimeibwa, wangapi wamepoteza maisha yao na kiini hasa cha wizi huo ni nini, Marian?
Naam, shukran Rashid. Kama ulivyosema, kini bado hakijajulikana, ila kwa chini ya miezi mitatu hivi zaidi ya watu sita wameuawa kupitia kwa njia ambayo tatanishi, ambayo haieleweki, lakini pia vile vile bodaboda zao zikaweza kuchukuliwa ama kuibiwa. Lakini hapa nilipo tu ni mahali pamoja ambapo jana, ambayo ni siku ya Ijumaa, jana Alhamisi, tuliweza kushuhudia kwamba mhudumu wa bodaboda mmoja aliweza kuuliwa mahali hapa. Mhudumu huyo ni wa chini ya umri wa miaka 20 hivi na bodaboda yake ikaweza kuibiwa. Kwa hivyo hii ndio chanzo kuu ya kuweza tu kuweka mikakati ambayo itaweza kuhakikisha kwamba wahudumu wa bodaboda hawazidi kuishi kwa hofu. Kwa hivyo kufikia sasa kwa zaidi ya miezi mitatu wameweza kuishi kwa hofu kutokana na hiyo hali ya usalama, ukosefu wa usalama katika eneo hili. Na moja kwa moja tu nitaweza kuzungumza na baadhi ya viongozi hapa waweze kutueleza ni nini haswa kilichotendeka. Tutaweza kuzungumza na mwenye boma hili ambalo jana alipoamka hivi mida ya asubuhi hivi aliweza kupata mwili wa huyo mhudumu wa bodaboda ukiwa ushauliwa. Labda tu pengine niungane naye aweze kunieleza kufikia sasa tumeweza, labda uweze kutueleza jana nini haswa kilichotokea.
Kwa majina yangu naitwa Patrick Mainge. Mimi ndio mwenye boma ambalo kijana wa miaka 20 hivi aliweza kuuliwa mapema masaa ya saa 12 hivi tukielekea saa 12, na ilikuwa tu ni wakati ambao tunajaribu kujitayarisha kutoka kwenda job, ndio tulisikia nduthi mbili zimekuja, na kwa vile ni barabara hatukuweza kufikiria chochote kibaya kinaweza fanyika, lakini baada ya mlio wenye ulitokea baada ya huyo kijana kuuliwa, ndio tuliweza kuangalilia kwa gate, tukaona ni kijana ni mtu ameangushwa chini, na tulipofungua gate baada ya hizo nduthi kukimbia, ndio tulikuta ni kijana, na ni kijana mdogo sana wa kama miaka 20 hivi. Na ukweli ni kwamba tuko na huzuni katika hii area kwa sababu wa kuona vijana kama hao wenye ndio wangeshikilia Kenya kesho wanauliwa na njia ambayo sio mzuri. Na ninauliza serikali, kwa sababu serikali ndio inaweza fanya mambo mengi yale ambayo yanaweza saidia, kama inaweza tuwekea kwa hii street, kwa sababu ni njia moja ambayo iko na watu wengi, ituwekee mataa. Kama kungalikuwa na taa, pengine wakati niliangalilia kwa dirisha pale, pengine ningemuona na niweze kujua ni mtu wa aina gani na amekaa namna gani, ama wangeweza kuogopa kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kuona kuna mwangaza. Yes.
Pengine kwa hizi familia ambazo kwa sasa zimeathirika pakubwa, zaidi ya watu sita, wameweza kusema nini wewe kama mzee wa kijiji?
Mimi kwa hiyo familia kwanza ninawaambia ni pole sana, kwa sababu kwanza huyo kijana hana wazazi, ni yatima, amejilea kuja kufika wakati huo. Kwa wale ambao wengine unakuta wamefanya nini? Wanateseka.
Naam Rashid, pengine kwa sekunde tu kidogo niweze kuzungumza na yule chifu kwa jina Chifu Karanja wa eneo hili la Ndegendimu aweze kutueleza pengine ni mikakati gani ambayo itawekwa kufikia sasa. Mkutano huu utakuwa baadhi yenu pamoja na naibu kamishna wa kaunti hii pamoja na mbunge wa eneo la Bahati pamoja pia na baadhi ya viongozi wa hudumu wa bodaboda. Pengine mnatarajia gani ama ni mikakati gani ambayo kwa sasa mtaweka?
Okay, mimi niko hapa, mimi ni James Macharia Karanja, Chief wa Mireroni location. Saa hii hapa tuko Dimondege sublocation, mahali ambapo mhudumu wa bodaboda kijana mdogo wa miaka 20 Francis Kimani Mbugua aliuawa jana. Na yangu ni kukemea kitendo hiki kwa maneno makali kabisa, kwa sababu kuua kijana mtoto mdogo namna hii ambaye hana makosa yoyote ni hatia mbaya sana, na nataka kusema ya kwamba hatua itachukuliwa kali sana. Jana tuweza kufika hapa na DC wetu Bwana Kisilu Mutua na OCPD alifika hapa, DCIO alifika hapa na uchunguzi ikaanzishwa.
Na sasa tunaendelea kufanya mikakati ya kuhakikisha kwamba hiki kitendo kitarudiwa tena.
Pengine katika mkutano huu wa leo, wahudumu wa bodaboda watarajie nini hasa kutoka kwenu, kwa sababu kwa sasa wameishi kwa hofu zaidi ya miezi 3 sasa wakiwa katika hali hii. Pengine uweze utaeleza vipi katika mkutano wa leo?
Tumevuta socks zetu. Wahudumu wetu wenye tunafanya kazi nao kwa bodaboda, tumewaongelesha, tumewaonyesha jinsi ya kujizuia na kwenda peke yao wakati ya usiku, na asiende usiku, watu wajaribu kufanya kazi mchana, kwa sababu usiku iko na hatari zake, and especially wakati huku na curfew, mtu asikubali kufanya kazi wakati curfew iko. Na hata hiyo yenye ilifanyika haikuwa wakati ya curfew, ni mtu alienda akachukua kijana ya bodaboda. It was around 5:30 hapo. Kwa hivyo kijana hakuwa na makosa ya kufanya kazi hiyo masaa. So what we want to tell these bodabodas, wakati unaenda kazi na uone hujui mwenye unabeba ni nani, usiende peke yako. Enda mkiwa wawili watatu, mfuatane, ndio kama kuna hatari mnaweza saidiana.
Naam Rashid, kama ulivyosikia ni chifu wa eneo hili kwa jina Chifa Karanja akiweza kutueleza zaidi wakati wowote kufikia sasa mkutano huu baina ama kati ya baadhi ya wahudumu ama viongozi wa wahudumu wa bodaboda yapatao labda 7 hivi, pamoja na yule naibu kamishna wa eneo hili pamoja na chifu na naibu chifu pamoja pia na mbunge wa eneo hili wataweza tu kukutana na kuweza kuweka mikakati zaidi ya kuhakikisha kwamba wahudumu wa bodaboda wako na usalama wakati ambapo wanaendeleza shughuli zao. Lakini pia itakumbuka kwamba pia yule chifu ameweza kusema kwamba hali hii ya ukosefu wa usalama haifanyiki tu usiku, kwani huyu mhudumu wa bodaboda mwenye umri wa miaka 20 hivi tu aliweza kupatana na kifo akiwa katika mida ya asubuhi hivi. Kwa hivyo kwa sasa tu wakiweza kusisitiza kwamba wawe waangalifu na pia wakiweza kujaribu tu kuweza kupata suluhu kamili ya kupambana na hali hii, wakati ambapo akumbuka kwamba janga hili la corona limeweza kuathiri baadhi ya biashara zao. Kwako Rashid.
Naam, shukran sana Marian Nyambura kwa taarifa hiyo. Umetufahamisha mengi na imani kwamba hatua za kimsingi zitachukuliwa kuzuia uvamizi huo, uhalifu unaoendelea kuhangaisha wahudumu wa bodaboda na pia baadhi yao kupoteza maisha.